Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa siku ya leo, siku ya kipindi cha Nguvu ya Maarifa kutokea hapa ATAPE ECT. Tunafurahi kuwa nanyi katika usiku huu kwa ajili ya kusudi la kujifunza kwa pamoja. Tunafurahi tunapowaona mnajiunga pamoja nasi. Hili ni jambo letu sote, lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwamba tumebarikiwa kuwa na mtoa mada wa siku ya leo ambaye ni kiongozi wetu Elda Onesmus Thomas Nyaluba. Yeye ni mwenyekiti wa ATAPE Taifa akisimamia majimbo 11 ya nchi hii, lakini yeye pia ni mwanataaluma na ni mjasiriamali, ni mkurugenzi na mmiliki wa shule inayoitwa Emau, lakini pia yeye ana degree ya Public Administration na mambo mengine mengi ambayo hatuwezi tukayazungumza kwa wakati huu, lakini itoshe tu kuelewa kwamba sio kwamba tu tunamtoa mada siku ya leo, ni kiongozi wetu ambaye atakuwa anazungumza na wanachama kutoka kwenye moja ya majimbo yake, lakini anatujia kama mbobezi, mwanataaluma na mjasiriamali mwenye kofia nyingi. Tunabarikiwa sana kwa uwepo wake, lakini kwa uwepo wenu pia. Niwakaribishe wote, muda si mrefu atakuwa akizungumza nasi, lakini kabla hajaweza kuzungumza nasi, naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Aida Sengerema. Unanisikia?
Na kusikia mwenyekiti.
Asante sana. Aida Sengerema ni mwenyekiti wa ATAPE LTF. Naomba aweze kutubariki kwa ombi la kufungua. Karibu mzee.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa ajili ya jioni hii njema, jinsi ambavyo umekuwa mwema kwetu katika maisha yetu, ukitulinda na kutuongoza. Ili tunasema asante kwa upendo wako na fadhili zako ambazo umeturuhusu tena jioni ya leo kuja kujifunza miguuni pako. Tunaomba kupitia somo litakalotolewa na mtoto wako, tunaomba likatuandae kwa ajili ya ufalme uliokaribia sana. Weke karibu na msalaba wako kupitia kipindi hiki, lakini pia kupitia somo hili mioyo yetu ikaguswe na ikageuke tena tukakutazama wewe. Jioni ya leo tunaomba Roho Mtakatifu anayejua kufundisha akaguse kila nafsi inayosikiliza somo hili. Tuomba kwa jina lako Yesu. Amen.
Amen. Basi karibuni wote na karibu sana mwenyekiti Nyaluba.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru ndugu mwenyekiti wa ATAPE ECT pamoja na wanachama wote wa ATAPE ECT kwa kunialika ili na mimi niweze kushiriki pamoja nanyi katika kipindi hiki muhimu kabisa cha Nguvu ya Maarifa. Pamoja na kuwashukuru kwa kunialika, lakini niwashukuru kwa programu hii muhimu kabisa. Kwa kweli ECT mtaendelea kuwa mfano kwa majimbo yote, kwa sababu mna vitu vingi sana. Ninyi ni creative, kwa hiyo mnabuni vitu vingi sana. Hata hili tu mliloamua kulianzisha la Nguvu ya Maarifa ni jambo la msingi sana ambalo nafikiri lingeigwa na majimbo yote, walau watu wakawa wanapata kujifunza vitu mbalimbali, lakini na kusikiliza shuhuda mbalimbali. Kwa kweli, kwa moyo wa dhati kabisa niwapongeze ninyi, daima mtaendelea kuwa somo kwa wanaATAPE katika nchi ya Tanzania. Kwanza kwa sababu ninyi ndio waasisi pia wa ATAPE, kwa sababu ATAPE imeanzia Dar es Salaam. Kwa hiyo ni washukuru na kuwapongeza sana kwa namna ambavyo mmebuni mpango huu mzuri na kuhakikisha kwamba mnakuwa na kipindi hiki cha Nguvu ya Maarifa. Na mimi niwaahidi kuanzia leo kwamba kama sitakuwa na dharura yoyote, nitakuwa na join kila Jumatatu kujifunza pamoja nanyi, maana sasa mmekusudia watu wapate maarifa. Na hii ndiyo ATAPE tunayoitaka na tunayohitaji, kwamba watu wa Mungu wakutane kila mahala, kila wakati, wajifunze walau wapate maarifa, maana maarifa hayana mwisho. Elimu tunazozisoma Tunasoma lakini tunamaliza mitihani tunasahau. Sasa maarifa yanabaki mtaani, na tunakubaliana kwamba elimu zinagawanywa katika makundi kadha wa kadha. Kundi la kwanza ni ile elimu ya awali, ambayo elimu ya awali huwa inachukua kuanzia chekechea mpaka form 6. Hiyo yote inaitwa ni elimu ya awali kwa sababu ile unajifunza kujua kusoma, kuandika na kujua historia kwa ujumla. Hayo ndiyo tunayoenda kujifunza kwa kipindi hicho. Na elimu ya pili ni ile tunayoenda kupata ujuzi tunapokuwa tunajiunga na vyuo. Hiyo ni elimu tunaenda kupata ujuzi, mtu anajifunza, anajua ujuzi wa kitu fulani, na hicho akitoka hapo anakuja kutusaidia kutokana na ujuzi wake aliojifunzia. Na elimu ya tatu ni ile ambayo tunaipata mtaani. Hiyo haina kugraduate. Kwa kweli hiyo elimu ni endelevu, na hii ndiyo mnaifanya ninyi watu wa ECT, kwamba tuendelee kujifunza katika chuo cha mtaani ambacho kimejaa maarifa. Kuna wale ambao wanapuuza kwenda kusikiliza hata mijadala mahala kwenye vikundi fulani. Huko kuna mambo ya kujifunza. Unaweza ukakaa na watu kwenye kijiwe fulani wanazungumza mambo fulani, lakini hapo kuna mambo ambayo yatakupatia maarifa kama ni ya msingi. Changamoto ni pale tu tunapoenda tukakaa kwenye vijiwe na vituo ambavyo vinaongea mambo ya upuuzi au mambo ya hovyo yasiyojenga. Lakini kama tunaenda maeneo ambayo tunaenda kujifunza kupata maarifa, wako watu ukikutana nao wanakupatia maarifa ambayo yanaweza yakakufanya hata wewe mwenyewe kupiga hatua. Kwa hiyo elimu ya mtaani si elimu ya kupuuza hata kidogo. Na hii ndiyo nguvu ya maarifa ambayo ECT mmeianzisha, mahala ambako watu wanakutana kila Jumatatu wanapata walau mambo machache yanayoweza yakawasaidia katika maisha yao. Na kwa kweli huwezi ukaingia kwenye kipindi kama hiki halafu ukatoka bure. Kipo kitu ambacho kitakusaidia hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiki kitu mimi nawapongeza sana na ninawasihi tu kiendelee, na nadhani pia hata majimbo mengine kujifunza kwa hiki kitu mlichokifanya ni cha msingi sana, maana watu hawana elimu toshelevu. Hakuna mtu aliye na elimu toshelevu ambaye anaweza akasema anayafahamu mambo yote katika ulimwengu huu. La hasha, tunahitaji kujifunza kwa watu wengine ambako tunaweza tukaenda tukapata maarifa tofauti tofauti. Baada ya kuwashukuru na kutoa utangulizi huo, niseme sasa kwamba nimenyenyekezwa sana baada ya kuwa mwenyekiti Ntahondi ameniomba nishiriki pamoja nanyi walau kutoa uzoefu wa kutoweka mayai yote kwenye kikapu kimoja. Na mimi nilimwambia pindi nitakapokuwa na nafasi nitashiriki pamoja nanyi. Amenialika mfululizo majuma mawili, lakini hiyo wiki iliyopita nilikuwa na changamoto kidogo ambayo sikuweza kujumuika pamoja na ninyi, na ile wiki ya awali pia nilikuwa na vikao vya sekretarieti, kwa hiyo sikuweza kujumuika pamoja nanyi. Ila leo alivyoniambia nikasema sasa hii sio ya kuacha tena, ni lazima nishiriki pamoja nanyi katika kuhakikisha tunapanuana kimaarifa, lakini tunaongezeana uzoefu katika hali halisi ya maisha na shughuli tunazozifanya katika ulimwengu huu. Uzoefu wa kutokuweka mayai yote kwenye kikapu kimoja. Kwa nini nimechagua mada hii? Mada hii ni muhimu sana, lakini lugha hii iliyotumika si lugha ngeni. Ni msemo wa wahenga zamani, walisema usiweke mayai kwenye kikapu kimoja. Kwa nini walizungumza usiweke mayai kwenye kikapu kimoja? Walimaanisha kwamba unapobeba mayai yote kwenye kikapu kimoja na ukayabeba kuyapeleka sokoni, ikitokea la kutokea ukadondoka, maana yake mayai mnayafahamu, ni vitu delicate sana na ni rahisi tu kuvunjika kwa urahisi. Kwa hiyo wakatumia msemo huo, usibebe mayai kwenye kikapu kimoja, kwa sababu kikidondoka kile kikapu, maana yake utapoteza mayai yote. Sasa huo ni msemo wa wahenga, lakini maana yao halisi walimaanisha usijenge matumaini kwa kitu kimoja ukajiaminisha katika hicho kitu kwamba ndicho chenyewe na ukabaki na hicho hicho. Lazima uwe na mtazamo tofauti tena mpana wa kuhakikisha kwamba unapobeba mayai jaribu kuyaweka kwenye vikapu tofauti tofauti, ili ikitokea kimoja kimedondoka, vile vingine visalie. Lakini pia ikitokea walau umetaka uyabebe mayai kwenye kikapu kimoja, leo nitajaribu kuwaeleza katika mitazamo yote miwili, kuyabeba yako yanayokubali kuyabebe kwenye kikapu kimoja, lakini ikitokea uyabebe kwenye kikapu kimoja, hakikisha umeyawekea partitions, mahala ambako kwamba hayatakuwa yamebebeka kama yote, ili ikitokea imetokea ajali yoyote ya kudondosha kikapu, walau chumba kimoja wapo kinaweza kikabaki salama na vyumba vingine huenda vikavunjika, lakini kimoja lazima kisalie, au vyumba viwili vinaweza vikasalia, mayai yale yakabaki salama. Ninataka niwapeleke kwanza kwenye mtazamo wa kibiblia ili mfahamu tu kwamba hata Yesu mwenyewe anakubali hiyo lugha kwamba usije ukakubali kutembea maili moja tu, lazima uende extra maili ili kwamba uweze kutimiza malengo yako. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 fungu la 41, Yesu anajaribu kueleza mfano huo kwamba mtu akikwambia kwenda maili moja, nenda naye maili mbili. Hiyo anakubaliana na dhana ya extra mile kwamba usije ukatumainia hiyo maili moja tu kwamba inaweza ikakufaa zaidi, lazima uende zaidi ya hapo. Lakini pia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 11 na fungu la 6 lenyewe linatuelekeza kwamba panda mbegu zako asubuhi wala jioni usiache, maana haujui ni mbegu gani itakayomea. Ninazungumza hivi kwa sababu ninataka twende kwenye mtazamo halisia kwamba katika maisha haya usijenge matumaini kwa kitu kimoja. Mfano, biashara, unapokuwa umetumainia biashara ya aina moja tu, siku ikidondoka hiyo biashara, unaweza ukaingia kwenye zahama kubwa na ukaingia kwenye umaskini mkubwa na ukaingia kwenye maisha ambayo ulikuwa ukutarajia kuyaishi kwa sababu tu ulitumainia biashara moja. Labda niwape mfano wa kwangu mimi mwenyewe binafsi. Nilikuwa nikiendesha shughuli zangu za shule, shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari, nikitumainia ni mradi wangu mkubwa na ndiyo ninapata maisha kupitia mradi huo na ninaendesha mradi huo. Mnakumbuka mwaka 2020 tarehe 17 Machi, Waziri Mkuu wa Tanzania, pamoja na kwamba korona ilitangazwa kuwa janga la kidunia mwezi wa kwanza, lakini kwetu sisi hapa Tanzania tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020 shule zilifungwa ghafla tukiwa hatuna maandalizi yoyote, na mnakumbuka ilichukua mwaka mzima, tukaenda likizo isiyotarajiwa. Kwa kweli nilipata changamoto na msongo katika akili zangu kwamba sasa maisha yanakuwaje tena, mbona yamenibadilikia ghafla? Ilibidi niende kuuza ng'ombe nipate matumizi ya kuweza kusurvive nyumbani, kwa sababu mradi ambao nilikuwa nautegemea ghafla umefungwa. Sasa nilikuwa najiuliza, ningelikuwa sina chochote kingine cha kugusa, hapo maisha yangekuwaje? Maana yake hata kula nyumbani ingekuwa ni shida. Maana yake hata maisha kuyaendesha yangekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ninazungumza haya kwamba ni muhimu kubeba mayai katika vikapu tofauti tofauti, ili kwamba ikitokea biashara moja imekataa, walau biashara nyingine ikusevu. Lakini makosa mengine yanajitokeza sasa kwamba ni sawa, unaweza ukawa na biashara tofauti tofauti, kwamba una biashara hii na hii na hii. Wataalamu wanashauri kitu kimoja, kwamba unapokuwa umeamua kufanya biashara tofauti tofauti, hakikisha hizo biashara zako zinakuwa kwenye same nature, yaani ziwe ni biashara ambazo zinaendana. Usije ukafanya biashara tofauti tofauti. Mfano, nichukulie tu mfano kwamba ukaendesha shule, wakati huo huo ukaenda kwenye machimbo, lakini wakati huo huo ukaenda kwenye kuuza mitumba, wakati huo huo ukaenda pengine kufanya biashara nyingine. Sasa hizo biashara haziko kwenye same nature kwa sababu haziendani na ile biashara yako. Ni lazima ile biashara unayoifanya iwe kwenye same nature, na ndiyo maana wataalamu kama Robert Kiyosaki yeye anasema maneno haya, anasema ikiwa unataka kuingia katika ulimwengu wa wealth, ametumia neno wealth akimaanisha utajiri, unatakiwa kuwa na vyanzo vya mapato visivyopungua vitano. Kwa hiyo hata matajiri wote tunaowaona katika ulimwengu huu, hayupo aliyetoboa maisha au aliyefanikiwa kibiashara pasipokuwa na vyanzo vya mapato tofauti tofauti. Ukiegemea kwenye pato moja tu haliwezi likakutoa, ingawa baadhi ya wanauchumi wanashauri kwamba kudumu katika biashara moja kwa muda mrefu kunaweza kukakufanya kutoka kimaisha, lakini utatoka, utaelekea wapi? Kama hutakuwa na vyanzo vingine, ikitokea biashara yako hiyo ikapata changamoto, inaweza ikakuletea shida. Nitolee mfano mfanyabiashara mmoja mkubwa wa hapa kwetu nchini Tanzania ambaye ni marehemu sasa, Dr. Reginald Mengi. Mengi, kama tunavyofahamu, mtaelewa dhana ninayoisema hapa leo kwamba ni lazima unapofanya hizo biashara nyingi na tofauti tofauti, lakini ziwe kwenye same nature, ziwe kwenye uelekeo mmoja. Usije ukafanya nyingi lakini zikiwa haziko kwenye mwelekeo mmoja. Mengi ana makampuni yale ya IPP. Makampuni ya IPP kuna magazeti. Kuna magazeti, gazeti la Nipashe, gazeti la Komesha, gazeti la Kasheshe, gazeti la Leta Raha. Lakini magazeti ya Kiingereza ana The Guardian, ana Sunday Observer, ana Financial Times, inaitwa Financial Times Table, lakini kuna This Day. Haya ni magazeti yaliyoko kwenye kampuni la IPP. Lakini kwenye upande wa television ana ITV, ana Channel East Africa, lakini kwenye redio ana Radio 1, ana East Africa FM. Sasa ukiangalia hizi ni biashara tofauti tofauti. Magazeti yanajitegemea, lakini televisheni zinajitegemea na redio zinajitegemea na management zake ni tofauti, lakini zinaendeshwa zote na mtu mmoja, lakini zikiwa zote zimebeba nature moja ya habari. Magazeti kazi yake ni kuhabarisha, lakini televisheni kazi yake ni kuhabarisha pia, na redio kazi yake ni kuhabarisha. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo anaifanya mwenzetu na inamlipa, lakini ikiwa imebeba vitu vingi, lakini vyenye sehemu nature na vyenye mazingira yanayofanana, kwa maana kwamba vinaingiliana vyote, kazi yake ni kuhabarisha. Lakini angelikuwa anafanya kazi ya magazeti, halafu baada ya magazeti akaenda kwenye machimbo kwenda kutafuta dhahabu, hii ni biashara ambayo haihusiani hata kidogo. Kwa hiyo ninapozungumza habari za kubeba kuto kubeba mayai kwenye kikapu kimoja, ni lazima ubebe mayai yakiwa katika vikapu tofauti tofauti, ili kitokea kwamba kikapu hiki kimedondoka, kesho kikubebe. Kuna wale ambao wameajiriwa wanategemea kazi hiyo moja tu ya ajira. Ikitokea mwajiri akakutengua nafasi yako au akakufukuza kazi yako saa 8 za usiku, kuna pambazuka asubuhi, wewe ni mtu wa tofauti kabisa, sio yule uliyekuwa unaheshimika, maana heshima yako itabidi ishie hapo. Email ulizokuwa unazitumia zote itabidi ukabidhi, address yako itabidi ibadilike, lakini wewe mwenyewe itabidi uanze kuwaza sasa unaelekea wapi wakati huo. Lakini wakati huo huenda ukiwa umechelewa, umri utakuwa umeshaenda, miaka itakuwa imesonga. Sasa utakuwa mgeni wa nani? Kama ulijikita kwenye ajira ukategemea hiyo hiyo ajira kwamba ndiyo baba yako, ndiyo mama yako, ndiyo kula yako, ndiyo vaa yako, ndiyo nani, ndiyo kila kitu. Sasa umeondolewa kwenye nafasi yako. Au itokee pengine wewe umekufa ghafla, mwajiri atakachofanya ni kutoa sanda yake na pengine na jeneza na pengine na usafiri, akufikishe kwa ndugu zako, halafu uzikwe. Yeye akimaliza kukuzika mwajiri ataenda kwenye kutangaza nafasi iliyoachwa wazi na wewe, na atapata mtu wa kureplace nafasi hiyo. Wewe utakuwa umeondoka. Wafanyakazi uliokuwa ukifanya kazi nao watakuja washuhudie mazishi yako kwa masaa tu, na wala hawatabaki hapo. Wakimaliza kukuzika wataondoka kuendelea na majukumu yao. Familia yako inabaki katika hali gani? Kwa hiyo mwana ATAPE mwenzangu na mwana ECT ambaye unasikiliza kipindi hiki cha Nguvu ya Maarifa, hakikisha usitumainie tu hiyo kazi yako moja uliyopewa ya kuajiriwa. Hakikisha unatengeneza mazingira ya kuwa na kazi nyingine ya ziada itakayokuwa inakuingizia kipato. Ikiwezekana ziwe mbili au tatu, lakini zile ambazo utazimudu na zile ambazo unaona katika mazingira ya ufanyaji kazi hazitakuletea shida. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya namna hiyo ya kuhakikisha usitumainie kazi moja. Hakikisha unakuwa na kazi nyingine ili kitokea huku umefukuzwa au umeondoka katika ulimwengu huu, familia yako isianze kujuta katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Lakini ewe pia unayefanya biashara, hakikisha biashara yako inakuwa na biashara nyingine zinazosapoti biashara yako, badala ya kutumainia hiyo biashara moja tu ambayo umeitumainia kana kwamba ndiyo kila kitu kwako. Siku ikidondoka hiyo biashara ikakolapsi au ikafungwa, maana kufungiwa kupo. Nimewatolea mfano magazeti ya mengi hapa. Kwa mfano, yeye alikuwa na magazeti hayo yote niliyoyataja. Ukilifungia The Guardian, maana yake yeye atahabarisha watu kupitia Nipashe. Ukifungia ITV, yeye atahabarisha watu kupitia Channel 5 ECT Africa. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo watu unaweza ukawaona wanafanikiwa katika maisha yao ni kwa sababu tu wamejaribu kuweka katika vyanzo vingi. Hata Donald Trump naye anasema kwamba huwezi ukafanikiwa pasipokuwa na biashara tofauti tofauti, yani vyanzo vya mapato tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikakufanya wewe kupiga hatua. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho tunatafakari hii nguvu ya maarifa, ninapenda tu kuwaeleza kwamba ni muhimu sana kuto kutumainia na kujiaminisha kwenye kazi moja na kujiaminisha kwenye biashara moja. Lakini pia hata katika kijamii pia tunaaswa usijenge matumaini au usijitenge ukabaki kama kisiwa kwa kuamini wewe kazi yako tu unayoifanya, kwa kuamini wale tu unaofanya nao kazi, kwa kuamini wale tu unaoabudu nao pamoja, kwa kuamini pengine majirani zako tu. Hakikisha kwa kijamii pia unatengeneza mtandao na watu wengine, na ndiyo maana ATAPE tunasisitiza sana kuendelea kuungana katika taifa hili la Tanzania ili tuweze kuwa kitu kimoja, kwa maana kwamba utakuwa umetengeneza mtandao wa watu wengi ambao pia wanaweza wakakusaidia kimawazo, ambao pia wanaweza wakakupanua kibiashara, ambao pia wanaweza wakakupanua kiroho, ambao pia wanaweza wakakupanua kwenye kila nyanja. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba tutengeneze mtandao wa pamoja, kwa sababu kuwa na watu wengi ni hazina. Unajua leo katika ulimwengu huu watu wanapambana sana kwenye kutafuta maisha haya, na maisha haya kila mmoja ukimuuliza atakwambia ninapambana nipate mtaji, halafu huu mtaji unisaidie kufanya hiki na hiki na hiki, bila kuelewa kwamba katika kutafuta hiyo fedha kuna vitu ambavyo fedha imegawanyika kwenye makundi yake. Moja, fedha iko kwenye keshi, kama noti hizo tunazoshika au coin, hiyo ni keshi unayoishika mkononi, hiyo ni fedha. Lakini kuna rasilimali tulizo nazo. Hizi rasilimali tulizo nazo, mtu unaweza ukakuta analalamika umaskini au analia, lakini anamiliki ardhi, lakini ana kuku, lakini ana mbuzi. Tu ya keshi ndiyo hiyo watu wanaithamini sana, lakini hawathamini swala la rasilimali walizo nazo. Na mtu anaweza akajiita akawa anaimba yeye ni maskini, lakini kwa hakika ukimtazama vitu alivyonavyo unakosa kumdefine kwamba yeye ni maskini. Huenda tu yule ni maskini wa kupungukiwa na kufikiria. Sasa akikutana na watu watamsaidia pengine namna ya kufikiria. Lakini sehemu ya tatu ya fedha ni swala la uaminifu. Uaminifu ni kitu ambacho watu wanakichukulia kawaida sana, lakini uaminifu ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe kupiga hatua ya kimaisha. Changamoto katika ulimwengu huu leo tunapungukiwa uaminifu. Uaminifu ni changamoto kubwa sana. Wako wapi watu waaminifu wa kizazi cha leo ambao wanaweza wakaaminika, wakapewa kusimamia vitu vya watu na vikaenda vizuri? Hiyo ni changamoto na ni ugonjwa mkubwa sana hata ndani yetu sisi Waadventista wa Sabato. Ukisema uchukue mshiriki mwenzako kwamba leo nimuweke kwenye kitu hiki asimamie, kwa sababu yeye ni mtu anayemjua Mungu, lakini ni mtu ambaye hawezi akakuibia. Sasa unashangaa yeye ndiye wa kwanza kukufanyia mambo ya namna hiyo. Uaminifu ni changamoto, wakati uaminifu ni sehemu ya utajiri. Kwa nini? Kama unaaminika unaweza ukaenda kukopa pesa benki, lakini kama unaaminika mtu mwenyewe anaweza akakukopesha. Lakini pia kama unaaminika unaweza ukaenda mahala popote na watu wakakusaidia kwa sababu wanakufahamu. Kwa hiyo tunapojifunza katika swala la uzoefu wa kutoweka mayai kwenye kikapu kimoja, tunajifunza biashara za aina tofauti tofauti, na hizi biashara zikatupeleka mahala. Sasa kulikuwa na kanuni ambazo nilitakiwa nizitaje leo, lakini kwa kweli kutokana na muda nadhani hizo niziache kwa sababu siwezi kuzimaliza. Nilidhani ni muda mrefu kidogo, lakini muda nimeambiwa ni dakika 40, na ndio maana najitahidi kwenda haraka. Hizi kanuni nitaziacha leo kwa sababu hizi ndizo nilitaka nifundishe, kanuni ile ya business model au business dimension. Hii ndiyo kanuni ambayo inaweza ikatuongoza kwenye namna ya kubeba biashara nyingi tofauti tofauti. Sasa nisisitize tu yafuatayo kutokana na muda wetu hapa. Kwanza, nimesema usifanye biashara ya aina moja, hiyo haiwezi ikakutoa. Lazima uwe na biashara nyingine. Mfano ni watolee tu mfano kwamba una shule. Kwa mfano kama una shule, kununua mashine ya kusaga unga, hiyo inakuwa kwenye same nature. Lakini kulima, ukafanya biashara ya kilimo ili chakula hicho ukilete shuleni, hiyo ni eneo moja. Lakini pia kama mtu unafuga kuku, huwa na mashine pia ya kukoboa ili upate chakula cha kulisha kuku, nayo ni sehemu ya ile ile biashara. Lakini na kuuza vyakula vyenye lishe vinavyoweza kusaidia kuku ili waweze kutotoa mayai mengi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya. Lazima uwe na akili ya kubeba mayai kwenye vikapu tofauti tofauti, na ikitokea ukaviweka kwenye kikapu kimoja, hakikisha umeweka partitions. Ndiyo hiyo nimesema lazima viwe kwenye mtiririko ule ule mmoja. Lakini pia kwenye swala la kazi nimesema usije ukaamini kazi moja tu hiyo uliyoajiriwa nayo na ukarelax kwenye maisha yako ukiamini kwamba huo ndio usalama wako. Siku likitokea la kutokea utalala njaa. Lakini pia kwenye kijamii nimesema hakikisha unatengeneza mahusiano na watu. Kuna watu wasiopenda kufanya mahusiano na watu wenzao, kutengeneza mtandao wa pamoja na wenzao. Wakati huko ndiko ataenda kupata maarifa, huko ndiko anaweza akapata mtu wa kumshauri, huko ndiko mtu anaweza akamsaidia ili biashara yake iweze kwenda, kwa sababu hakuna biashara isiyolenga watu. Huwezi ukakataa mahusiano na watu wakati wewe unahitaji ufanye kazi na watu. Kwenye dunia hii tunategemea watu, na ndio maana kila mahala mimi ninapoenda nikihamasisha mambo ya ATAPE huwa ninasisitiza hili jambo kwamba maisha ni watu, bila watu hakuna maisha, na hauwezi ukafanya chochote bila kutegemea watu. Iwe ni kazini unategemea ukutane na watu, iwe ni kwenye biashara unategemea ukutane na watu. Sasa ukiwachukia watu unataka ukutane na nani? Na nani utafanya naye kazi? Lakini hao hao watu ndio wanakutengenezea pengine biashara yako iweze kwenda. Baraka ziko kwa watu, shirikiana nao. Yaani baraka watu wamezibeba watu, hakikisha unakuwa pamoja nao. Lakini mazingira pia ya biashara yako na busara zote ziko kwa watu, na kila kitu kiko kwa watu. Kwa hiyo hakikisha unashirikiana na watu. Lakini nikija kipengele cha mwisho kwa mtazamo wa kiroho. Sasa usiseme kwamba tumejifunza hapa kwamba ni lazima kuwa na vikapu tofauti tofauti, ukasema na kwenye swala la kiroho na kufanya hivyo. Usifanye hivyo. Kwenye kiroho tunasimama na kimoja. Mungu wetu ni mmoja, usiwe na miungu wengine. Ukasema kwamba lazima nibebe pia vikapu tofauti tofauti hata kwa Mungu, kwamba nimwabudu Mungu wa mbinguni halafu niwe na miungu wengine wadogo wadogo. No, baki na Mungu. Mungu wetu ni Mungu mmoja. Lakini pia kwenye ndoa, baki na ndoa moja. Usiseme nina ndoa alafu niwe na vikoba vingine tofauti tofauti hapo pembeni, niwe na michepuko tena na yenyewe nayo nibebane nayo. Ndoa ni takatifu na ni moja, ya mke mmoja na mume mmoja. Usichanganye ukasema kwamba tumejifunza kubeba mayai tofauti tofauti kwenye vikapu tofauti tofauti, tusiviweke vyote kwenye kikapu kimoja, kwamba vitavunjika, kwamba niwe na mke huyu ikitokea akanisaliti niowe huyu. Hapana, ndoa inabaki kuwa moja. Lakini we swala la imani, imani ni moja, hakuna imani mbili wala tatu. Ubatizo ni mmoja, hakuna ubatizo wa aina tofauti tofauti. Lakini kanisa ni moja, hatuna kanisa lingine tofauti na kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tukija kwenye mtazamo wa kiroho tunabaki na kitu kimoja kimoja. Biblia ni moja, ndoa ni moja, imani moja, ubatizo mmoja. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu mmoja asiyeshirikiana na miungu ya dunia ya duniani hapa wala chochote. Na hapa ndipo penye changamoto kubwa tunapoenda kufanya biashara, tunategemea akili zetu na utaalamu wetu. Usipomuweka Mungu kuwa namba moja, usipomfanya Mungu ndiye aongoze biashara yako, hata ungesoma vitabu elfu, hata ungelikuwa na falsafa za kutosha, lakini bado kama hauna Mungu, mipango yako inaweza isiende sawa sawa. Hakikisha Mungu unamfanya kuwa wa kwanza. Huyo huyo Mungu mmoja ndiye atakayeongoza biashara zako zile tofauti tofauti. Kwa hiyo jioni ya leo au usiku huu wa leo, ninawasihi aliye na kazi moja afikirie namna ya kuwa na kazi itakayoweza kumsapoti. Hakuna mtu aliyefanikiwa katika maisha yake akawa tajiri mkubwa kwa kutegemea biashara ya aina moja. Lazima tuwe na biashara tofauti tofauti. Bwana awabariki sana. Muda wangu umeisha. Sasa nirudishe ukanda huu kwa mwenyekiti. Alinisihi sana nizingatie muda, maana ananijua naweza nikafundisha masaa karibia mawili ndiyo naweza nikatosheka vizuri.
Asante sana Mwenyekiti Nyaruba, hakika imekuwa ni wasilisho la namna ya pekee, na kama kawaida huwa tunakuwa na muda wa tathmini, nyongeza, maswali. Nianze kwa kushukuru sana, lakini pia kuwashukuru ambao wameshatoa maoni yao. Dada Joy anasema amina kiongozi, ubarikiwe kwa somo zuri. Goodluck Nyamuhandi anasema presentation nzuri sana hii. Regan Mchome huyu mwenyekiti wa ATAPE kule kanda ya Zanzibar anasema somo zuri, Bwana akubariki sana mwenyekiti. Naamini kila mmoja angeandika angekuwa na kitu cha kusema, na ndio maana ninaenda kuwakaribisha sasa mwenye nyongeza na mwenye swali aweze kusema, lakini nitumie fursa hii kushukuru pia wote ambao wamehudhuria na kutambua baadhi yetu ambao najua kwa ratiba zao sio rahisi kuwa na muda huu, lakini Mheshimiwa Caroline Nombo, Mungu akubariki sana kwa uwepo wako. Naona kuna mtu ameandika Mufindi DC na lakini pia na baadhi yenu namuona Dr. Filipo Gao Rubua yuko kwenye moja ya majimbo kule USA. Najua ratiba yake sio nyepesi na ni muda wa kazi. Wapo na wengine, labda ratiba ikiruhusu tutaweza kuwatambua ninyi nyote. Itoshe kusema karibuni. Mwenye swali nyongeza na maoni ni muda wake. Tuna dakika 13 kwa ajili ya jambo hili, usiondoke, huenda ukapata kitu kingine zaidi ya pale alipoishia mwenyekiti, au mwenyekiti mwenyewe atakuwa na dakika moja au mbili ya kuunganisha mawazo yote baadaye au kujibu maswali. Karibuni. Sijaona mkono au swali. Mada imeeleweka sana au kuna nyongeza? Okay. Tasoma maoni wakati nasubiri mwenye swali. Hapa kuna Prince anasema amina, barikiwa mtumishi. Paul Masorwa anasema nimebarikiwa sana na somo hili. Grigisi anasema somo zuri sana, Mungu azidi kumtumia mwenyekiti katika kazi yake. Mheshimiwa Caron Nombo anasema nimebarikiwa sana kushiriki kipindi hiki, ubarikiwe sana mtumishi wa Baba. Sasa mwenye swali anaweza akanyosha mkono au akawasha maiki yake ili aweze kutoa nyongeza. Sio swali tu, kila mmoja ana uzoefu wa namna yake. Binafsi nimeguswa sana na ushuhuda wa mwenyekiti wa tangazo la tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2020, tangazo la Waziri Mkuu lilipoelekeza kufungwa shule zote kwa sababu ya janga la corona, na mwenyekiti Nyaluba kama mkurugenzi na mmiliki wa shule ya Emau hakuwa na la kufanya tofauti na kutii maelekezo, lakini akapata msongo, na kwa sababu hakuwa ameweka mayai kwenye kapu moja akaweza kuuza ng'ombe. Ushuhuda ulioje! Karibuni sasa mwenye ushuhuda mwingine au nyongeza, na Bwana atakubariki, maana ushuhuda wako unaweza ukamgusa mtu mwingine pia. Karibu. Naona somo limeeleweka sana. Au mwenyekiti Nyaluba una utisho, mbona siku zingine huwa anauliza maswali?
Sina utisho, huenda watu wa Mungu wameelewa.
Yaani kweli somo limeeleweka sana, na naenda kuhitimisha kipindi chetu sasa. Mwenyekiti, kama una neno la kuongezea uweze kuzungumza. Naamini somo limeeleweka sana. Karibu mwenyekiti Nyaluba.
Asante, mimi ni washukuru sana washiriki wote wa kipindi hiki tokea huko ECT, na niwashukuru pia viongozi wenzangu wa ATAPE, wameona wasiniache tu, wamekuja kuungana pamoja nami na washukuru sana. Labda nihitimishe tu kwa kusema yafuatayo. Kuna jambo moja pia ambalo ni muhimu sana niliseme hapa siku hii ya leo kwamba ulimwengu unapokuwa unabaki ukilalamikia mtaji, kila mmoja ukimgusa ni namna gani anatakiwa afanye hizo biashara zake, atakwambia ni mtaji, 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 mtaji. Lakini what is mtaji? Ili pia tulifahamu, kila mmoja atoke anafahamu hiki kitu. Kwa mimi nilivyojifunza binafsi, Waitaliano kichwa wanakiita kaputi. Kaputi. Kwa hiyo wao wanatumia hilo neno kichwa ili akiite kinaitwa kaputi. Waingereza walipolitoa hilo neno ndilo wakaliita capital. Sasa capital sisi Waswahili tukalitoa kutoka hapo tukaliita mtaji. Na sasa kumbe mtaji mkubwa wa mwanadamu ili kuweza kutoka kimaisha ni kichwa chake. Usipotumia vizuri kichwa chako, hata kama ungekabidhiwa mtaji wa keshi wa milioni 100 tukakupatia hapa leo, shika hii hapa fedha, nadhani unaweza ukafanya vitu vya kushangaza dunia. Niwatolee mfano mtu mmoja ambaye namfahamu na sura yake na jina lake, ila sitalitaja jina lake. Yeye alikuwa ni mchimbaji, alipata fedha kutoka kwenye machimbo ghafla milioni 500 akazishika, kwa sababu kaputi yake ilikuwa haifanyi vizuri katika kufikiria, au kichwa chake kilikuwa hakifanyi vizuri katika kufikiria. Yeye baada ya kupata hizo milioni 500, alichowaza cha kwanza akawauliza watu, hilo gari linauzwa fedha kiasi gani? Alimwona tajiri mmoja ana V8 pale likubwa, akaambiwa gharama yake ni milioni 250.
Baada ya kuambiwa vile, akasema mimi naitaka hiyo, kwa sababu si fedha alikuwa nayo. Akaenda akanunua lile gari katika milioni yake 500, maana yake amebakiza milioni 250. Akaenda hapo katikati ya mji ahamishe watu ili anunue nyumba zao. Walikuwepo watu wawili wana nyumba ambazo zilikuwa sio nzuri nzuri. Akawaambia mnahama hapa kwa ngapi? Actually yeye ndiye alipanga, akawaambia nawapa 50 50 muondoke. Akawapatia milioni 50 50, 100 akalipa, akawahamisha watu. Lakini cha ajabu alienda kukodi greda akalileta kuja kuangusha zile nyumba zao zote, kuteketeza chini, ili yeye sasa aweke gorofa bila kujua kwenye milioni 500 amebakiza ngapi. Akasambaza lile eneo, akatafuta wataalamu akamchorea ramani, wataalamu akawalipa fedha ya kuchora ramani, tayari akaanza ujenzi. Alinyanyua zile kolamu zake, anamwaga lile jamvi la kwanza kwenye floor ya kwanza, ile fedha yake yote ikaisha, akabaki hana hata shilingi 100. Ni tajiri aliye na gari zuri, lakini ni tajiri aliye na gofu la nyumba pale na milioni 500 imeshaisha. Sasa anafanyaje ili kupata fedha? Baadaye akaambiwa tena machimbo yameibuka mahala fulani, kwa hiyo akimbie haraka ili aende akachimbe, na baada ya hapo apate matumaini yake kwamba atapata tena zile fedha. Alimwambia dereva awashe lile gari haraka, akimbie kwenda kuhakikisha kwamba anaenda kupata hizo fedha na anawahi machimbo hayo. Katika kukimbia kwao walipata ajali mbaya sana njiani. Kama unasikia habari mbaya, ajali mbaya ni gari kuvunjika na kusagika vipande vipande, halafu wao wawili hakuna aliyepata majeraha hata mmoja, walitoka wakiwa wazima. Kwa hiyo milioni 200 na kitu zikaishia hapo barabarani, maana gari limesagika lote, hana hata cha kufanya. Sasa afanyeje? Akili kamujia. Hiyo ilikuwa ni akili njema kwamba nirudi walau kwenye lile gofu nikaliuze ili nipate mtaji. Hiyo ilikuwa ni akili nzuri, maana maisha ni kama vita. Unapopigana ukiona umeelemewa, lazima urudi nyuma upange majeshi yako ili kusonga mbele. Kwa hiyo akaenda akaliuza lile jengo lake. Jengo wateja hakuna, walimpatia milioni 70. Kumbuka yeye alinunua milioni 100, lakini analiuza wateja wamekosekana, akapata 70. Alipozipata akili yake mbovu, kwa sababu kaputi haifanyi kazi, aliamua ile fedha kwenda kuila na malaya mtaani mpaka akaimaliza, na leo ni maskini wa mwisho. Kwa hiyo lazima pia katika kufikiria kwetu kufanya biashara, akili yako iwe na utulivu na akili yako ihakikishe inafikiria vyema. Mungu awabariki sana na Bwana waangazie nuru ya uso wake. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ina kwa kufunga kipindi chetu. Asante. Mzee Nyaruba, naomba waweze kutubariki na kutufungia kwa ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mfalme, tunakutukuza na kukushukuru sana kwa usiku wa leo. Wewe ni Mungu uliyejaa maarifa yote, na wewe ndiye uliyeweka akili kwa wanadamu katika ulimwengu huu, na wewe ndiye uliyeruhusu wanadamu wafanye chochote wanachoweza kukifanya. Mungu wetu, katika usiku wa leo, kwanza naomba wote tulioshiriki somo hili tufanye kuwa wamoja, lakini tufanye kwa kutegemea uliye Mungu na mwasisi wa biashara zote duniani. Ninaomba ukabariki kila mmoja kwa kazi anayoifanya. Naomba ukabariki kila mmoja kwa biashara anayoifanya. Naomba ukabariki kila mmoja kwa njozi zake anazofikiria kufanya ili aweze kufanikiwa katika ulimwengu huu. Naomba ukabariki kanisa lako la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Naomba ukabariki chama chetu cha ATAPE. Naomba ukatubariki sisi sote na tuangazie nuru ya uso wako.
Na usiku wa leo tunapoenda kupumzika, neema yako, ushirika wa Roho Mtakatifu na pendo la Mungu Baba viwe katikati yetu tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.